Asante sana mpenzi mtazamaji, na sasa tuanze uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie nchini Omani pale ambapo tunaambiwa kwamba Irani imethibitisha kwamba ilifanya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Marekani licha ya mataifa hayo mawili yaliyo hasimu wakubwa kabisa kutokuwa na mahusiano rasmi ya kidiplomasia. Siku ya Ijumaa, tovuti ya masuala ya habari ya nchini Marekani iliripoti kwamba maafisa wa Marekani na wa Irani walifanya mazungumzo hayo mjini Omani yakiwa na lengo la kuepusha kutanuka kwa mashambulizi kwenye kanda ya Mashariki ya Kati. Taarifa hiyo imethibitishwa usiku wa kuamkia leo na shirika la habari la IRNA la Irani likimnukuu afisa mmoja wa serikali ya Tehran. Afisa huyo ambaye ni mwakilishi wa Irani kwenye Umoja wa Mataifa amesema kwamba mazungumzo hayo hayakuwa ya kwanza na wala hayatokuwa ya mwisho. Yalifanyika siku chache tu baada ya Irani kuvurumisha makombora ya droni kuelekea Israeli mnamo Aprili 14 kujibu hujuma iliyofanywa na Israeli kwenye ubalozi wake mdogo nchini Syria. Twende Ufaransa. Ufaransa imetuma polisi kurejesha utulivu New Caledonia. Ufaransa imewapeleka mamia ya maafisa wa polisi kujaribu kurejesha udhibiti wa njia kuu inayounganisha uwanja wa ndege wa kisiwa cha New Caledonia na mji mkuu wa Nouméa baada ya siku kadhaa za machafuko. Hayo yametangazwa na waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gernardi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Zaidi ya polisi 600 pamoja na mgambo 100 wametumwa kuondoa vizuizi vilivyowekwa na makundi ya watu na kuifunga barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 60. Machafuko yalizuka mapema wiki hii kwenye kisiwa hicho cha bahari ya Pasifiki kilicho chini ya miliki ya Ufaransa kupinga mageuzi ya katiba yanayoshindikizwa na Ufaransa. Mageuzi hayo yanahusu kupatikana haki ya kupiga kura watu walioishi kwenye kisiwa cha New Caledonia kwa angalau miaka 10. Mageuzi hayo yanahusu kupatikana kwa haki ya kupiga kura watu walioishi kwenye kisiwa cha New Caledonia kwa angalau miaka 10. Makundi ya wazawa yanapinga mapendekezo hayo wakisema yatapunguza nguvu ya wakazi wa asili katika ngazi za maamuzi. Twende tukaangalie taarifa nyingine mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tunakwenda paka kule Gaza ambapo tunaambiwa hospitali ya Gaza imesema mashambulizi ya Israeli yameua tena watu 20. Hospitali moja ya ukanda wa Gaza imesema shambulizi la anga la Israeli lililolenga kambi moja ya wakimbizi katika eneo hilo la Palestina limeua watu wasiopungua 20. Taarifa ya hospitali hiyo ya mashariki mwa Al-Hasa imesema imepokea miili ya watu 20 na wengine kadhaa waliojeruhiwa baada ya ndege za Israeli kuilenga nyumba moja kwenye kambi ya wakimbizi Al-Nasr katika ukanda huo wa Gaza. Mashahidi wamesema shambulio hilo limetokea mnamo saa 9 za usiku. Jeshi la Israeli limesema linachunguza taarifa hiyo. Mapambano makali na mashambulizi mazito ya Israeli yamekuwa yakiripotiwa kwenye kambi hiyo tangu Israeli ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi kwenye mji wa kusini mwa Gaza pamoja na Rafah. Wanamgambo wa Kipalestina wamekuwa pia wakipambana na vikosi vya Israeli kwenye kambi nyingine ya Jabalia kaskazini mwa ukanda huo wa Gaza. Na kule Slovakia tunaambiwa kwamba hali ya Fico inaendelea vyema lakini sio ya kuridhisha. Waziri wa afya wa Slovakia Zuzana amesema hali ya waziri mkuu wa taifa hilo Robert Fico inaendelea vyema lakini si ya kuridhisha sana. Waziri huyo amesema hayo baada ya Fico kupigwa risasi siku ya Jumatano katika jaribio la kumuua kiongozi huyo wa taifa hilo la Ulaya ya Kati. Roberto Fico alipigwa risasi mara 5 na kujeruhiwa tumboni katika mashambulizi yaliyotajwa kuwa ni ya kisiasa. Madaktari walichukua masaa 5 kumfanyia upasuaji wakijaribu kuiokoa maisha ya mwanasiasa huyo aliye na miaka 59. Madaktari hao wamesema bado Fico anaendelea kuwepo katika chumba cha ugonjwa mahututi. Hayo yanajiri wakati mshtukiwa aliyeshtakiwa kwa jaribio la kumuua akifikishwa katika mahakama inayoamua kuhusu kuzuiwa kwake kabla ya kusikilizwa kwa kesi yake.
Na twende tukaangazie ambayo yanaendelea kule Tunisia, ambapo tunaambiwa nchi hiyo imetakiwa kuimarisha uhuru wa kujieleza. Makundi 10 ya kutetea haki za kibinadamu yamesema katika mkutano wao wa pamoja mjini Tunis kwamba uhuru wa watu wa Tunisia unatishiwa chini ya uongozi wa Rais Kais Saied. Anasema mashirika hayo pia yamesema utawala unatumia mahakama pamoja na polisi kuwaadhibu wapinzani hao. Mwezi huu pekee polisi iliwakamata watu 10 wakiwamo mawakili, wanaharakati, waandishi wa habari na maafisa wa shirika ya kiraia katika kile Amnesty International na Human Rights Watch imekielezea kama ni kamata kamata dhidi ya wapinzani wa serikali hiyo. Mashirika hayo yametoa wito kwa serikali ya Saied kuheshimu haki ya uhuru wa kujieleza ya watu wa Tunisia. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Matangazo haya tunachambua huko na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende tukaangalie ambayo yanatokea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende Kongo, ambapo tunaambiwa risasi zimelindima nyumbani kwa mwanasiasa wa Kongo Kamerhe. Milio ya risasi imerindima kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Ni pale watu wenye silaha waliovalia sare za kijeshi walipopambana na walinzi wa mwanasiasa kigogo Vital Kamerhe kwenye makazi yake yaliyo karibu na ikulu ya nchi hiyo. Duru kutoka katika nchini humo inasema watu watatu wameuawa kwenye makabiliano hayo. Msemaji wa Kamerhe amearifu kwamba watu hao wenye silaha walivamia makazi ya mbunge huyo na naibu waziri wa zamani wa uchumi, lakini walidhibitiwa na walinzi wake. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vimewatambulisha watu hao kuwa ni wanajeshi wa Kongo, lakini haikufahamika mara moja juu ya iwapo walikwenda kwenye makazi ya Kamerhe kwa lengo la kumkamata au la. Hivi sasa Kamerhe anawania kiti cha uspika wa bunge la taifa katika uchaguzi uliopangwa kufanyika siku ya jana Jumamosi, lakini uliahirishwa kutokana na mivutano ndani ya chama tawala. Na kule Uganda tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema imemkamata kamanda muunda mabomu wa ADF. Jeshi la Uganda limesema leo Jumapili kwamba limemkamata kamanda wa kundi la waasi wa ADF anayeamini ni mtaalamu wa kuunda mabomu ambayo kundi hilo limekuwa likiyatumia kufanya hujuma zake. Kamanda huyo Anwar Ali Ilake ambaye ni raia wa Uganda amekamatwa kwenye msitu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kundi hilo la ADF limekuwa likiendesha operesheni zake. Taarifa ya jeshi la Uganda imesema kwenye operesheni iliyofanikisha kukamatwa na Al-Khale huko mkoa wa Ituri, watu wanne ikiwamo watoto kadhaa wameokolewa. Limesema pia limebaini shehena ya mali hafi zinazotumika kutengenezea mabomu ya kienyeji. Kundi la ADF lenye mafungamano na lile linalojiita Dola la Kiislamu lilianza kama harakati za uasi nchini Uganda, lakini limepiga kambi nchini Kongo tangu mwishoni mwa mwaka 1990. Linatumiwa kufanya mauaji ya mamia ya wanavijiji kwenye uvamizi ambao imekuwa ikifanya miaka ya hivi karibuni. Na tukamalizie taarifa hii moja kwa moja mpaka kule nchini Afrika Kusini ambapo tunaambiwa Zuma amezindua ilani ya uchaguzi kwa kutoa ahadi lukuki. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameahidi kubuni nafasi mpya za kazi na kupambana na uhalifu wakati akizindua ilani ya uchaguzi wa chama chake kipya kuelekea uchaguzi mkuu wa taifa hilo unaosubiriwa kwa shauku kubwa. Akiwahutubia maelfu ya wafuasi waliokusanyika kwenye uwanja wa michezo wa Orlando mjini Johannesburg, Zuma amesema chama chake cha Umkhonto anasema kwamba kitajenga viwanda vipya ambavyo vitaajiri watu wengi na pia kitatoa elimu bila malipo kwa watoto wa nchi hiyo. Vile vile ameahidi kuifanyia mabadiliko katiba ya Afrika Kusini ili kurejesha nguvu kubwa kwa watawala wa jadi, akisema nafasi yao kwenye jamii imepunguzwa kwa majukumu mengi na kuwekwa mikononi mwa mahakimu pamoja na majaji. Chama hicho cha Zuma kimeimarika haraka na kinatazamiwa kutoa changamoto kubwa dhidi ya chama tawala cha Afrika yani ANC wakati wa uchaguzi wa Mei 2029. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Tulikuwa tunachambua huko na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema.